Mambo vipi?
Wema.
Kwema kabisa za kwako.
Hii ndo maana aishi mpaka ishi.
Ndio isha isha. Na siku zote sikio la kufa halisikii dawa. Ukiwa kufa ni wakufa tu. Kwa hiyo ndio kama hivyo, ligi imeisha, tunamshukuru Mungu. Tumemaliza ligi salama na Simba tumeangukia shirikisho. Yeah.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Ulikuwa ni msimu ambao tumevuna ambacho tumekipanda. Ni msimu ambao of course kwa Simba sio msimu mzuri. Kama tunaangukia nafasi ya tatu maanake sio msimu mzuri kwetu, lakini kikubwa ni kwamba msimu huu umeisha na tunaenda kwenye msimu mwingine. Tumeshindwa kufanya vizuri kwenye mechi zetu za mzunguko wa kwanza, mechi zetu za awali, mzunguko wa pili tumeshindwa kudominate na mwisho wa siku ndo kama hivi tumeangukia nafasi ya tatu. Kikubwa tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho kimetokea na hiki ambacho tumekipata. Nafikiri sasa ni wakati wa wanasimba kuangalia nini ambacho kinapaswa kuja kwa msimu mwingine ujao, kwa sababu lazima msimu ujao tufanye usajili mzuri, lazima tuwe na wachezaji ambao ni bora, lazima kila kitu kikae sawa. Kwa hiyo kwa msimu huu yameisha na ni msimu ambao kwa mbaya tumevuna ambacho tumekipanda, hiki ndicho ambacho tumekipanda, na kikubwa kuna watu kwenye hiki hawapaswi kuepuka lawama. Lazima lawama wazipokee na lawama lazima ziende kwao. Kwa hiyo kikubwa ndo hicho, na huu ndo msimu wetu. Simba tumevuna tulichokipanda. Yes.
Mlitarajia hii nafasi ya tatu kadri siku inavyozidi kwenda mpaka leo umefika tamati?
Hapana, hatujatarajia sisi kupata nafasi ya tatu. Sisi matarajio yetu na malengo ya Simba kwa msimu huu ni kuwa mabingwa wa Tanzania. Lakini malengo yetu yamepotea na yamepotea kwa kiasi kikubwa sana tena. Hata badala ya kupata nafasi ya pili tumeangukia huko ambako ni nafasi ya tatu kwenye shirikisho. Kwa hiyo haya sio malengo yetu, na malengo ya Simba ni kuwa mabingwa. Ubingwa umekosekana, tumeangukia kwenye shirikisho. Yeah.
Leo mnakubali kwamba ni shirikisho ni kombe kubwa barani Afrika?
Shirikisho ni Manara ni mtu wa kwanza kuzungumza shirikisho ni kombe la loser. Alikuwa anamaanisha nini kusema kombe la losers? Manake waliotoka kwenye Champions League wanaangukia, umesikia, kwenye kombe la loser. Lakini sisi tunaianza shirikisho from the beginning, sisi sio losers. La.
Kwenye si mmefeli klabu bingwa?
Sasa ndo hatujacheza klabu bingwa tukafeli tukarudi chini, hapana.
Mmekosa tiketi.
Ni kwamba sisi hatujawa mabingwa wa ligi yetu ya Tanzania. Tujue kutofautisha kati ya wale ambao wamecheza shirikisho wakaangukia au ambao wamecheza Champions League wakaangukia shirikisho. Sisi tunaenda kuianza shirikisho. Yaani sisi ni washirikisho moja kwa moja, sio kwamba tumetoka juu kule tukadondokea huku. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, na kikubwa ambacho naweza kusema kwenye hiki, viongozi wa Simba hawezi kuepuka lawama kwenye hili. Kwa kiasi kikubwa viongozi wetu wanapaswa kubeba huu msalaba, na huu msalaba ni wa kwao. Simba kufikia hapa, Simba leo kwenda kushiriki shirikisho ni wao ndio wamefanya hivyo. Kufukuza makocha wao ndo wanawaleta wanafukuza. Wachezaji wabovu maybe au usajili ambao sio mzuri, wao ndo wanaosajili wanawaleta. Hawawezi kukwepa hiyo lawama na hawawezi kusema lawama hii tutampa mtu mwingine au tumpelekee mtu mwingine. Lawama hii inaenda moja kwa moja kwa viongozi wa Simba, na kwa asilimia kubwa wao ndo wamefanya leo sisi tumefika hapa na tuko hapa nafasi ya tatu na tuko shirikisho. Wasikwepe kubeba hii lawama na hii iende kwao, na kama wao ni waungwana na kama wao kweli ni watu ambao walikuwa na uchungu na Simba, wanapaswa kuachia zile nafasi zao pale, waache watu wengine, nguvu mpya ije pale, ichukue nafasi na iweze kuiongoza Simba. Na kwa kiasi kikubwa tu niseme leo watu wanalalamika Mo hatoi pesa, Mo hafanyi hivi. Mo anatoa pesa zake kama mdhamini tu, kama hela za hisani, lakini bado Mo hajapewa timu, bado transformation haijakamilika. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tena tunarudisha lawama kule kule, wampe Mo timu. Kama hawataki kumpa basi waseme chochote wanachotaka, waseme hawataki kumpa kabisa, ili tujue kwamba hana timu. Kwa sababu sasa hivi mtamlaumu hatoi pesa, huwezi tu kila siku katoa pesa zako za hisani na wakati hii timu sio ya kwako, wewe unafanya kusaidia tu, huwezi kumlaumu kwa kitu chochote. Basi kwa kiasi kikubwa wampe hii timu aweze kuwa nayo, aiongoze, transformation ikamilike, ili Mo aichukue timu moja kwa moja. Lakini wakiendelea kukaa hivi tutaendelea kuumia na tutaendelea kuteseka. Na kama hawamtaki waseme hawamtaki kabisa, tujue nani mwingine anakuja kuiongoza Simba au kuwa mwekezaji wa Simba. Sio kwamba wanatufunika funika kila siku. Kwa hiyo sisi tumeshachoka.
Kufunikwa funikwa, kama hawamtaki waseme, na kama wanampa nafasi wampe nafasi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumepata nafasi ya tatu, lakini nafasi ya tatu tuliopata, lawama zote kwa viongozi wa Simba.
Napigia makofi mara tatu mabingwa wa ligi kuu.
Mimi nishawapongeza na nawapa hongera zao, wamechukua ubingwa kwa namna yoyote ile. Hongera kwao.
Ligi imeisha, tunamshukuru Mungu. Tumemaliza ligi salama na Simba tumeangukia shirikisho. Yeah.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Ulikuwa ni msimu ambao tumevuna ambacho tumekipanda. Ni msimu ambao of course kwa Simba sio msimu mzuri. Kama tunaangukia nafasi ya tatu, maanake sio msimu mzuri kwetu, lakini kikubwa ni kwamba msimu huu umeisha na tunaenda kwenye msimu mwingine. Tumeshindwa kufanya vizuri kwenye mechi zetu za mzunguko wa kwanza, mechi zetu za awali, mzunguko wa pili tumeshindwa kudominate, na mwisho wa siku ndo kama hivi tumeangukia nafasi ya tatu. Kikubwa tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho tumetokea na hiki ambacho tumekipata. Nafikiri sasa ni wakati wa wanasimba kuangalia nini ambacho kinapaswa kuja kwa msimu mwingine ujao, kwa sababu lazima msimu ujao tufanye usajili mzuri, lazima tuwe na wachezaji ambao ni bora, lazima kila kitu kikae sawa. Kwa hiyo kwa msimu huu yameisha, na msimu ambao kwa mbaya tumevuna ambacho tumekipanda, hiki ndicho ambacho tumekipanda. Na kikubwa kuna watu kwenye hiki hawapaswi kuepuka lawama. Lazima lawama wazipokee na lawama lazima ziende kwao. Kwa hiyo kikubwa ndo hicho, na huu ndo msimu wetu. Simba tumevuna tulichokipanda. Yes.
Mlitarajia hii nafasi ya tatu kadri siku inavyozidi kwenda mpaka leo umefika tamati?
Hapana, hatujatarajia sisi kupata nafasi ya tatu. Sisi matarajio yetu na malengo ya Simba kwa msimu huu ni kuwa mabingwa wa Tanzania, lakini malengo yetu yamepotea na yamepotea kwa kiasi kikubwa sana. Tena hata badala ya kupata nafasi ya pili tumeangukia huko ambako ni nafasi ya tatu kwenye shirikisho. Kwa hiyo haya sio malengo yetu, na malengo ya Simba ni kuwa mabingwa. Ubingwa umekosekana, tumeangukia kwenye shirikisho.
Leo mnakubali kwamba ni shirikisho ni kombe kubwa barani Afrika?
Shirikisho ni Manara ni mtu wa kwanza kuzungumza shirikisho ni kombe la loser. Alikuwa anamaanisha nini kusema kombe la losers? Manake waliotoka kwenye Champions League wanaangukia, umesikia, kwenye kombe la loser. Lakini sisi tunaianza shirikisho from the beginning, sisi sio losers. Yeah.
Kwenye si mmefeli klabu bingwa.
Sasa ndo hatujacheza klabu bingwa tukafeli tukarudi chini, hapana.
Mmekosa tiketi.
Ni kwamba sisi hatujawa mabingwa wa ligi yetu ya Tanzania. Jua kutofautisha kati ya wale ambao wamecheza shirikisho wakaangukia au ambao wamecheza Champions League wakaangukia shirikisho. Sisi tunaenda kuianza shirikisho. Yaani sisi ni washirikisho moja kwa moja, sio kama tumetoka juu kule tukadondokea huko. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, na kikubwa ambacho naweza kusema kwenye hiki, viongozi wa Simba hawezi kuepuka lawama kwenye hiki. Kwa kiasi kikubwa viongozi wetu wanapaswa kubeba huu msalaba, na huu msalaba ni wa kwao. Simba kufikia hapa, Simba leo kwenda kushiriki shirikisho ni wao ndio wamefanya hivyo. Kufukuza makocha,